Misuguano isiyokuwa na sababu na msingi na kutengeneza umoja, mshikamano na mapenzi baina ya wanasimba kwa Simba. Kwa hiyo tarehe 3 tutafanya draw hii ya kushirikisha matawi yote ya Simba. Na hapa sio matawi tu ya Dar es Salaam, hata matawi ya Mtwara, matawi ya Mahenge, wote wanaruhusiwa kushiriki. Tuma jina lako, tutakuingiza kwenye orodha na tarehe 3 tutakwenda kufanya draw ya matawi hili ili kuwakutanisha wanasimba kwa pamoja. Rai yangu na wito wangu, tunataka wanachama wa matawi husika ndiyo washiriki kwenye bonanza hili. Lengo la bonanza hili si kutafuta mbabe wala kutafuta mshindi. Lengo la bonanza hili ni kutengeneza hiyo nguvu moja ya vitendo. Kwa huna sababu ya kutuletea majeshi, huna sababu ya kutuletea wachezaji wa ligi daraja la kwanza. Hakuna utakachokipata cha maana in terms of zawadi. Hapa tunatengeneza social relationship baina ya tawi na tawi. Kwa njoeni tushindane matawi kwa matawi. Chezeni wenyewe kwa wenyewe, msilete mamluki. Tawi lolote litakaloleta mamluki tutaliondoa kwenye mashindano na tutalizuia kushiriki mashindano yetu tena until further notice. Lakini kwenye kunogesha zaidi, mwaka jana tuliwaalika Simba Legends na walitoa burudani ya kiwango cha hali ya juu sana pale. Wakina Haruna Moshi Shaban walipiga mpira mkubwa kweli kweli, wakina Banka mwenyewe alipiga mpira mnene kweli kweli, wakina Mrope, yani watu walienjoy. Kwa hiyo na mwaka huu tutawaalika tena pale kama special appearance, waje watu waenjoy. Lakini kwenye kunogesha zaidi tutakuwa vile vile na mechi ya mashabiki wa Simba wakina mama. Kwa hiyo tutakwenda kuwatangaza viongozi wao ili watengeneze timu yao. Lakini kwenye kunogesha zaidi kutakuwa kuna timu maalum ya vibonge ambao na wenyewe watashiriki bonanza hilo. Na ninapozungumzia vibonge nazungumzia vibonge kweli kweli, ambaye mtu mwenye kilo nyepesi ni 100 kwenda mbele. Kwa hapa wakina Mzaramo wanaingia kwenye hii timu, wakina Abdalla Mvimba wanaingia kwenye hii timu, nani mwingine yule, Fabi anaingia kwenye hii timu. Umeona? Chiko ndio kocha wa hiyo timu. Sawa bana, eh? Tutakuwa na hiyo timu maalum ya watu wanene. Kwa hiyo na wenyewe bana Embet mtusaidie tupate jezi za watu wanene. Betway kumradhi. Sawa, hiyo ni tarehe bonanza itakuwa ni tarehe 3, tutawaambia tunafanyia wapi, alafu bonanza lenyewe litakuwa ni tarehe 4. Hiyo ni tarehe 3 ambayo itafanyika draw. Hii timu ya wanene, timu ya wadada, timu ya malegend, hiyo yenyewe haitakuwa na draw, hao wenyewe automatic wameingia kwenye draw. Mshtue na Saidi naye yumo kwenye hii timu. Ukijiona wewe mnene tu una qualify kucheza hiyo timu, wala uhitaji vigezo vingine. Ukiwa tu mnene una afya ya kutosha, wewe una qualify. Tarehe 4 ni siku ya Matawi Day. Tunafahamu yako matawi mengi ambayo wanahitaji kuzinduliwa matawi yao. Sasa kuweka sawa sawa, siku hii ya tarehe 4 tumeiweka specifically kwa ajili ya uzinduzi wa matawi. Tayari tuna matawi mawili hapa. Kwa hiyo kama kuna mwingine amekamilisha utaratibu wote, awasiliane na mkurugenzi wa wanachama ya Simba Sports Club Hamisi Kisiwa, awape utaratibu. Tarehe 4 ni siku ya kuzindua matawi ya Simba Sports Club. Tarehe 5 ya mwezi wa 9 itakuwa ni Biriani Day. Kama ilivyo ada, siku hii ya tarehe 5 tutakwenda kupata lunch aina ya biriani kwenye kituo cha watoto yatima ambacho tutakitangaza na kukichagua hapo baadaye, tutawapa taarifa.
Tunafanya hivi kwa ajili ya kurejesha kwa jamii, lakini vile vile kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Ukikaa na watoto wale yatima mkagonga biriani, watoto wanafurahi, wanaomba dua na Simba tunaneemeka. Kwa hiyo tarehe 5 njoo na njaa yako, utashiba kwenye biriani ya Simba Sports Club. Tarehe 6 ya mwezi wa 9 ndiyo bonanza lenyewe. Na kwenye hapa najaribu kuangalia kama tunaweza tuka kwenye hizi timu tutakazoziandaa tukapata na timu moja ya waandishi wa habari. Itakuwa nzuri eh? Basi imepita hiyo. Chiko, kwenye bonanza la matawi tutakuwa vile vile na timu ya waandishi wa habari, ila mcheze wenyewe. Hiyo limepita hilo. Bonanza letu litakuwa tarehe 6 ambayo tutalifanyia kwenye uwanja wa Mwembe Nyuma Mwiko pale Temeke. Niwaombe wanasimba wote tukutane hapo. Anayehitaji kuuza vinywaji anakaribishwa, anayehitaji kuuza vyakula anakaribishwa, anayehitaji kuleta michezo sio kitu gani hapo anakaribishwa. Kila mwenye biashara yake halali anakaribishwa hapo katika uwanja huo kwa ajili ya kuja kuwauzia wanasimba, na ni free of charge, hatukutozi chochote. Hiyo ndio Simba Sports Club. Lakini tungependa waje wanasimba wafanye biashara hapo wanufaike. Tarehe 7 itakuwa ni Simba Day Fun Run. Hii siku ya tarehe 7 Jumapili tumeiweka maalum. Baada ya kutoka kwenye bonanza, tarehe 7 tumeiweka maalum kwa ajili ya wanasimba kukimbia mbio za matembezi ya hisani. Utajua mwenyewe unakimbiaje, ukitaka kukimbia kwenda mdogo mdogo utajua mwenyewe. Lakini ni Simba Day Fun Run ambayo tutaifanya tarehe 7 ya mwezi wa 9. Mbio zetu zitaanzia roundabout ya Aga Khan mjini hapa. Tutapita daraja la Tanzanite, tutapita Coco Beach, tutakwenda mpaka Sea Cliff, alafu tutarejea mpaka Coco Beach. Tutafanya pale aerobic, kunyosha nyosha viungo. Baada hapo tutakuwa tumesambana. Hakuna kiingilio. Kiingilio pekee ni jezi yako mpya ya msimu huu. Na hapa nichukue nafasi kuyaalika matawi yote ambayo wanahitaji kuja kujumuika nasi kwenye matembezi haya, lakini vile vile nichukue nafasi hii kuvialika vikundi vyote vya jogging Tanzania nzima ambavyo vinahitaji kushiriki kwenye mbio hizi, wanakaribishwa, ni bure, alafu ni bure tena. Kwa yeyote ambaye anahitaji kushiriki, milango iko wazi, tunawakaribisha. Hiyo itakuwa ni Jumapili. Mmeanza kunong'ona huko, mmechoka au? Mmechoka kusikiliza? Na hapa ndo kwanza bado. Tarehe 8 ya mwezi wa 9 tutafanya kurudisha kwa jamii tukiongozana na timu yetu nzima, kwa maana ya benchi la ufundi, wachezaji, viongozi wa Simba Sports Club. Tutakwenda kutoa msaada kwenye kituo pendekezwa cha watoto yatima. Tarehe 9 itakuwa ni mazoezi ya timu kwenye uwanja Benjamin Mkapa, kufanya rehearsal ya wale wote wanaohusika, pamoja na kufanya mkutano na waandishi wa habari baina ya pande mbili, kwa maana timu mbili ambazo zinakwenda kucheza mchezo huo. Alafu tarehe 10 ndio tukio lenyewe la Simba Day ambalo tutakuja kulielezea hapo baadaye. Sasa tutakuwa na matukio gani mengi kuelekea ndani ya siku hiyo. Lakini niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla, hii ni Simba Day ya 17. Hii ni Simba Day ambayo hakuna mwana Simba yeyote ambaye ameshawahi kuona Simba Day ya namna hii ambayo tunakwenda kufanya tarehe 10 ya mwezi wa 9. Hapa nazungumzia mpangilio wa burudani, mpangilio wa matukio sanjari na timu yetu namna ambavyo imeimarika na kuwa bora. Kila mwana Simba atakayehudhuria uwanjani siku hiyo ataondoka hapo amefurahi vibaya. Yaani mwana Simba ataondoka anacheka kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka nafika Sumbawanga bado anacheka kwa furaha aliyokuwa nayo ya tamasha hili la Simba. Mwana Simba, usipange kukosa tamasha la mwaka huu. Tumeliratibu vizuri, tumelipangilia, na nyinyi mnajua sisi hatunaga show mbovu kwenye mpangilio wa mambo yetu. Simba Day ya mwaka huu kila mwana Simba atafurahi vibaya mno. Tukutane Benjamin Mkapa. Kwa hiyo msanii mkuu ama main artist pamoja na wasanii wengine ambao watatumbuiza siku hiyo tutakuja kuwatangaza kadri siku zinavyozidi kwenda. Tusimalize uhondo wote hii leo. Au nyinyi mnaonaje? Tayari mna story nyingi hapo. Mtabanana. Kwa hiyo tupeane nafasi kidogo hapo. Hatujamaliza. Kwenye Simba Day ya mwaka huu, twende kwenye eneo la viingilio. Mwezi wa 4 tulikuwa na mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane. Ratiba ya awali tulitangaza kwamba mechi ingechezwa Benjamin Mkapa, lakini baadaye yakatokea mabadiliko, mechi ikapelekwa uwanja wa Amani Zanzibar. Lakini wakati huo tayari watu walikuwa wameshaanza kununua tiketi, na kwa mujibu wa database yetu watu 16,000 tayari walishanunua tiketi. Tukawatangazia ya kwamba tiketi hizo tutazibeba na tutazitumia kwenye tamasha la Simba Day. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu kwa takriban miezi 5, sasa ni muda wa kwenda kuitumia tiketi yako ambayo ulinunua mwezi wa 4 mwaka huu wa 2025. Wale wote ambao walinunua tiketi za mechi ya fainali ya Simba dhidi ya Berkane, tiketi zao zile bado ziko hai na watazitumia kwenye Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9. Kwa yule ambaye alinunua asiwe na mashaka, lakini msisitizo wangu ni kwamba uwe na uhakika na kadi yako, sababu kuna watu wana kadi 2 mpaka 3. Kwa hiyo anaweza kawa amechanganya, hajui kadi ipi yenye tiketi, alafu akasema wacha tu nibebe hii, tutakutana huko huko uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukwambie tu usibeti, usichukue hiyo riski. Uwe na uhakika na tiketi yako, beba tiketi yako, njoo nayo, njoo nayo, njoo nayo Benjamin Mkapa. Lakini kwa mujibu wa system ya Ncard, mtaalamu wa Ncard yuko hapa, atakuja kueleza kitaalamu. Tiketi moja, kadi moja haiwezi kununua tiketi mara mbili. Kwa hiyo kama una wasiwasi, hii tiketi sijui kama ipo, acha ninunue nyingine, haitowezekana. Labda ununue kadi nyingine, ununue tiketi tena nyingine. Kwa hiyo kuepusha usumbufu, usitegemee uje uwanjani pale uje utubobish. Yaani wewe kununua tiketi, lakini kwa kuwa unajua kuna watu walishanunua tiketi, uje ubobish pale, mimi nilinunua tiketi yangu hii hapa hii. Tukiingiza kwenye mfumo haijasoma, hauingii ng'o, tuarifiane kabisa. Kwa uwe na uhakika kwamba tiketi ndio hii, na kama ndio hiyo kadi yako, basi tiketi ipo ndani humo, wala haijaharibika wala haijaguswa. Lakini wengi wamekuwa na mashaka, zile kadi zimeandikwa expire date ni mwezi wa 6, nao ni watoe hofu, ile ni tarehe tu. Tiketi bado iko hai na kadi bado iko hai, haija expire. Kendo anaangalia kwa makini, unafuatilia taarifa za Simba yako eh? Viingilio, mzunguko ni shilingi 7,000, hakuna mabadiliko. VIPC ni shilingi 20,000, VIPB ni shilingi 30,000 na VIPA ni shilingi 100,000. Hivyo ndio viingilio vyetu vya Simba Day. Platinum ni shilingi 250,000, ambayo unapata jezi mpya ya Simba Sports Club, unapata vinywaji na chakula, unapata usafiri kutoka Serena mpaka uwanjani na unaingia kwa escort. Mimi najua escort. Ukiwa na escort ndio utajua hii daa ni ndogo. Ila ukiwa mwenyewe mwenyewe kutoka Posta kwenda Kariakoo masaa mawili ndio utajua hii daa ni kubwa. Sasa kwa escort ama kwa Platinum tunakwenda kukuonesha Dar es Salaam ni ndogo, sababu ni dakika 5 tu kutoka Serena mpaka Benjamin Mkapa kwa shilingi 250,000. Kuna watu wanaishi kwenye hii dunia kwa 250,000. Hao ni Platinum na jezi yake mpya safi kabisa, anapendeza, anaingia pale. Akifika pale uwanjani anakaribishwa na wataalamu. Pita huku mteja. Usimguse huyo Platinum. Ukifika kiti chako kiko pale, kinafutwa vumbi kwanza. Pa, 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 pa. Alafu kinapuliziwa na nini? Unajua ile ya ili kuua vijidudu. Alafu nakaa pale kwa 250,000. Ndugu zangu, tutafute hela. Tanzanite ni shilingi 350,000. Unapata jezi mpya ya mnyama, unapata tiketi ya VVIP, unapata kinywaji na chakula, alafu unapata na car gate pass, yani kibali cha kuingia na gari lako uwanjani. Sijui umenielewa hapa vizuri? Narudia tena Tanzanite ili tutofautishe Tanzanite na Platinum. Tanzanite ni 350,000. Tunakupa jezi mpya ya Simba Sports utakaochagua wewe ene color. Tutakupa tiketi ya VVIP, yani wale mabosi wa uwanjani watakapokaa na wewe unakwenda kukaa hapo. Wageni rasmi watakapokaa na wewe unakwenda kukaa hapo. Alafu unapata vyakula na vinywaji pamoja na car gate pass. Hapa ndio utaona mandinga makali makali yanaingia Benjamin Mkapa. Ni nadra sana kuona nani hapa. Nadra mno, nisingetaja. Nadra mno kutaja kuona hapa. Kwa hiyo ndiyo Tanzanite. Na Chiko, naomba namba ile ya Platinum niweze kuitaja hapa watu waweze kuifahamu kabisa. Kwa huo ndio utaratibu wetu wa tiketi. Kwenye Platinum kuna ambao tayari walilipia kwenye fainali ya Simba na Berkane. Kuna wengine walisema hela yetu tutaiacha kwa ajili ya Simba Day, tuwaambie tu fedha zao zipo. Na kuna wengine wakasema nirudishie hela yangu niimunye, ikifika Simba Day nitalipia tena. Tunawakumbusha kulipia tena. Alafu kuna wengine wao wanataka kulipia upya. Huu ndio wakati wa kulipia. Maana yake ni kusema kwamba siti ni chache kwa sababu tayari kuna watu walishalipia toka mwezi wa 4. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo,